Jameni, ndugu zangu ni madereva, kuna wakati wa kupinga kitu na kuna wakati wa kuunga kitu mkono. Kama kuna hii sheria ya kurejista na pesa ndio inaleta changamoto, tutakaa chini tujadili, tuangalie ni namna gani, kwa sababu lazima tufanye registration ili kusudi tujuane. Registration ni kujuana, pale ndio tunajua ni huyu dereva ni yupi. So hiyo ni muhimu sana. Nikiongea mambo na SACCO, tuko na SACCO hapa tulianzisha toka 2019, iko mahali hapa, tuko na madereva zaidi ya 100 na ambao wamerejista pale, na tuko hii Likoni kuna madereva over 800 hawajajiregister, na tuko na MTA pia iko hapa, utawapata hata kule kwa MTA pia hawako kwa SACCO, hawako kwa MTA, lakini wako pale tu, lakini wataka kuingia popote. Ni vizuri, ni haki yako kukaa mahali popote pale unataka, lakini ni muhimu tukiwa pamoja, watu tunaweza kufanya jambo la kutusaidia tukiwa pamoja, lakini tukiwa tumejigawanya, kila mtu anakaa kivyake, hakuna siku utainuka, utaenda, utakuwa unaendesha gari za wenyewe miaka nenda miaka rudi. Lakini once ukiingia kwa SACCO unapata savings zako, vile vile utapata mkopo, na pale pale ndo unainuka nao. Kuna mikopo siku hizi ya matuktuk zinakuja, ukipewa hata kama ni 30,000 na SACCO, surely si unaenda kwa Car General na wako na mogo pale na watu credit, unapata tuktuk yako, unapata tuktuk yako wewe driver, utaendesha tuktuk ya mtu mpaka lini? Ni kwa sababu hatutaki kuwa pamoja. Ni siasa nenda, siasa kuja. Tafadhalini, let's wake up, tuwe pamoja. SACCO tunayo hapa, kuingia SACCO, ingia MTA ili kusudi tuwe pamoja. Bwana rais wetu ameleta mkopo kwa vikundi. Saa hizi vikundi vinachukua mkopo. Wewe utapata mkopo vipi kama uko katika kikundi? Jiulize wewe, utakaa driver mtu mpaka lini? Hizi mambo ya chama ni kwa sababu mkuwe pamoja ili kusudi mnagarantiana. Mkichukua mkopo hata kama ni milioni 1 umepewa kama ya Hustler Fund, mkipewa kama kikundi, hiyo milioni 1 mkigawanya, hata kama mko watumia, si kila mtu atapata kitu cha kuanza nayo kitu. Kwa hivyo ni muhimu tuwe kwa vyama. Waacheni tuache siasa duni ambao zitatusaidia. Kuna baadhi ya madereva ambao wamefaidika na ile Likoni Tuktuk SACCO, wamepata mikopo na wanaendelea, wanalipa polepole. Kwa nini wewe usijiunge? Na kama hujisikii na SACCO, iko MTA, chama iko pale. Saa hizi serikali imesema kila mtu lazima awe kwa chama. Kwa hivyo amua unaingia wapi, uwe safe, kwa sababu hii ni kitu inakuwa ni lazima ifanywe, kwa sababu upungufu wa nidhamu iko katika sekta yetu. Juzi askari wetu hapa juzi, kuna dereva alitoroka na askari huko akaenda huko, kumbe ni madereva kutoka Ukunda. Ushaona? So mambo kama haya tu tutayakabu vipi? Yaani tutadili nazo vipi? Lazima tujuane. Tutakuwa na matuktuk za hapa Likoni zinajulikana na zile kodi zao. Kama mwenye gari amekuja ameregister tuktuk yake kwa ofisi, iko sticker tutabandika pale mbele. Tutajua tu kama hiyo tuktuk imefanya maovu ni hapa Likoni, maana itakuwa na sticker. Utajulikana tu wewe, hata ukienda town unajulikana wewe ni Likoni. Hata ukienda Nyali, kwa sababu ya zile stickers ambao tutaweka sisi kama ofisi, kila tuktuk itakuwa na sticker yake ya kuonyesha kwamba you belong where, ili kusudi tuktuk ikifanya maovu tunajua haraka, ile ni ile color code ni ya Likoni. Mara moja hiyo hiyo tunajua mwenyewe nani, tunatafuta mara moja na anashikwa